Kwa sababu kila ukimwangalia adui yako anayekukimbiza, ukiona wewe uko mbele, na lazima umsifu na anayekukimbiza. Na hii ishu kubwa ambayo mpaka dakika hii watakwenda kuchanganyikiwa sana. Cha kwanza kabisa, bila kuzingatia mpasuko mliokuwa nao viongozi wa Simba, yani ubingwa wa Yanga back to back mara 10 unakwenda kutimia. Sawa? Sisi kila tukipoteza point na wao wanapoteza point. Sasa hivi tuliwaambia raundi ya pili ikishafika mtaanza kusema GSM anaharibu ligi. Sasa nao ndio ule muda umefika. Msipoamka mtakuja mpaka tutakuja kukutana kwenye dabi ya tarehe 3. Tushawazidi pointi 9 mpaka 11. Issue kubwa aliokuwa mpaka muda huu, unaona haya mateso wanayoyapata hawa viumbe wa Simba Sports Club aka Simbilisi. Cha kwanza kabisa wanashindwa kucheza mechi zao nje ya uwanja. Wanashindwa kucheza mechi zao nje ya uwanja. Nilisema mimi kwamba furaha, yani ugomvi wa panzi ni furaha wa kunguru. Maana yangu ilikuwa ni nini? Mzunguko wa pili tulisema kilio kitaanza. Sisi kila mechi ya Simba hatuwezi kuiacha abadani. Tunaruka nayo moja baada ya nyingine. Kila mechi ya Simba wanaokwenda kucheza waelewe kabisa Dar es Salaam Young Africans tuko nyuma. Na viongozi wa Simba kuna kipengele sasa hivi mmeshapotea kuwaacha wale wazee wenu kina Kaduguda sijui wale kidogo, sisi ndio tulikuwa tunatumizaga vichwa vyetu. Kwa nje ya uwanja ndio hichi kitu kinafanya mpaka dakika hii mpoteze. Na kingine cha pili, sasa hivi ukiwa ukitazama unasikia kuna timu Jayrutty, kuna timu Mo Dewji na kuna timu Mangungu. Hizi timu tatu hizi, kama mtakaa lugha moja na kuongea mkaelewana, mtakuja kuhangaika mpaka mchanganyikiwe. Mimi kila nikitazama Jayrutty huyu ni mzabuni wa jezi. Lakini tunasema kuna msemo mmoja unazungumzwa, ukiona kuna mtoto wa kiume kamtolea barua mwanao, barua imekaa miaka 4 mpaka 5, mtu kuja kuoa haji, achana naye, atakuja kumharibu tu mtoto wako bila mpangilio yoyote. Sawa sawa. Nachomesha mimi ni kwamba Mo Dewji na mheshimu kama mwekezaji wa Simba Sports Club, lakini ameshakaa muda mrefu, ameshawaahidi vitu vingi wana Simba, mpaka leo hii vilivyotimizwa ni vichache. Lakini amekuja Jayrutty, ni kijana mdogo, kwa muda mchache aliofika hapo ameanza kuonyesha ana usubutu wa kufanya jambo la msingi, mambo akaenda kukaa kwenye mfumo mzuri. Kwa hiyo mimi nachoweza kumwambia Jayrutty, bwana Joseph Rwegasira, usirudi nyuma. Kuna emotion nyingi zinaendelea sasa hivi. Kuna spirit nyingine unaambiwa Loemba umemleta wewe na Simba waliweka kabisa katika akaunti yao ya Instagram kwamba wewe ndio mhusika kwa usajili wa Loemba. Ni mchezaji mzuri, ametoka Kongo na ni hata sisi wenyewe watu wa Yanga tunammezea mate. Sawa sawa. Lakini mwisho wa picha mpaka dakika hii tunamuona yule kijana anakaa jukwani. Kwa hiyo kuna maelekezo maalum dhidi ya hii timu. Sasa hichi kitu kadri muda unavyozidi kwenda wataanza kupoteana one by one. Kwa hiyo wana Jayrutty, usirudi nyuma, nenda kawaokoe wana Simba, wataendelea kuteseka miaka na miaka. Kwa hiyo cha kufanya, kama umeamua kufanya na mkataba wako unakuruhusu kujenga uwanja, kajenge. Cha pili, naomba sana Bwana Mangungu, wewe mimi ni kama mzazi wangu. Mimi ni kijana ambaye ni mtu wa football na waga napendeleaga sana kuonaga watu wengine wakipata mafanikio. Ukimwona adui yako anapata mafanikio na wewe kidogo akili yako inaanza kukaa sawa sawa. Lakini kila siku Yanga anachukua back to back tu mara 5, tunakwenda mpaka itakuja mara mpaka mara 10. Hii inakuwa sasa sio ligi. Tunataka ushindani. Sawa. Sasa kwa kipindi hiki cha muda mchache tu tumeenda mapumziko. Yani mechi ni 5 days I think kwenye mapumziko. Lakini baada ya hapa sisi baada ya kwenda mapumziko hatukuacha, tumeangalia tulikosea wapi. Hivi hamjiulizi ile excom ilokaa baina ya kina engineer na ile kamati yake ya utendaji. Baada ya hapo wakaitwa wazee, tumekosea wapi? Sawa sawa. Nyinyi mnashindwa kushikana. Yaani mkishindwa kwa maana nje ya uwanja, tunachohakikishia, tutahakikisha kila aina ya mechi iliyokuwa mbele yenu. Si mmeanza sare, kinachofuata ni kupoteza.
Kwa hiyo wanachokosa viongozi wa Simba.
Simba Sports Club viongozi wao wanachokosa ni umoja. Na huu umoja unaokosa ndio utakwenda kuwafanya mbomoke siku hadi siku. Na ugomvi wenu ndio furaha kwa watu wa Yanga. Sasa kadiri muda unavyozidi kwenda, kama mtashindwa kuamka, Mimi nachoweza kuambia ni kitu kimoja, Engineer Hersi Said ataimbwa ndani ya Tanzania na Afrika miaka na miaka. Leteni watu wenye challenge. Mfano kama naweza nikarudia tena, mfano kama huyu Jayrutty amekuja kufanya mapinduzi mazuri. Unajua mpira unahitaji vijana wa kweli na wenye uono wa kuona mbali. Hauna haja kutuletea watu ambao kila siku ya Mungu wanatuletea siasa kwenye football. Sawa, kuna kitu kinaitwa uwekezaji wa pesa katika hii ligi. Tunawaheshimu watu hao wawili Tanzania hii. Ni huyu Mo Dewji pamoja na GSM. Wameleta kweli mapinduzi. Sawa, lakini kama kuna mtu anakuja ana maono ya mbali, ana uwezo mkubwa wa kufanya kitu ikaenda mbele, mpe nafasi. Mbona GSM kamweka mbele Engineer Hersi? Si wewe umeona Yanga anavyotembea? Wewe Mo, kama umekaa Simba miaka mingi na unaona kabisa mambo yako mengi hayaendi, mchukue Jayrutty, kaa naye chini, wewe kijana wangu kaa mbele, mimi nakaa nyuma, tusonge mbele na Simba yetu. Lakini mwisho wa picha mpaka dakika hiyo angalia mambo yanavyozidi kwenda. Haya, leo mpo Arusha karibu siku tatu, sasa kuna mechi nyingi mcheza hapo. Uwanja leo mmemaliza game, tunaingia tena, tunaenda kuchimbia vitu vyetu mwanzo mwisho. Iko hivyo.
Kwa mikakati viongozi hawana.
Wamefeli vibaya mno na wataendelea kufeli siku mpaka siku, kwa sababu wameshakuwa ni watu ambao hawaelewani. Katika nyumba yoyote ukiona baba na mama hawaongei lugha moja, watoto pia hawezi kuongea lugha moja. Mimi nawaonea huruma sana mashabiki wa Simba, wametoa magari kwa laki na 30, mtu gondi litani, unakaa wiki nzima Arusha ukisubiria furaha, mwisho wa picha unakwenda kupata maumivu. Kwenye mpira sisi tunapenda vitu hivi viwili mashabiki. Kazi yetu ni kushangilia na kuzomea. Na mashabiki tunakwendaga, muda ukifika maumivu yakiwa makali, tuna change, tunakuwa mbogo. Kwa hiyo kwenye system hii viongozi wa Simba na washauri, badilikeni nje ya uwanja, msipasahau. No.
Wanasema wachezaji walipokuja wakina Libasse wakina Ura hivi sasa ni kama hawana ile performance nzuri tena.
Tumeshawaloga.
Eh?
Tumeshawaloga. Sasa wewe basi Gwegwa anachezaga vile? Aula anachezaga vile? Ukiangalia yule kipa ambao wanamuita AKA yule Kasari, kuna jina anaitwa Kobisi Kikala. Yule kipa mzuri sana, ila shida yake hii moja, yule amekuja Bongo hapa akiwa amepaka mafuta mwili wake, hajajipanga vizuri. Sawa sawa. Ukija Bongo unashindwa, yaani ukishindwa kuaga kwenu, ukija kwenye ligi ya NBC kitoto utaendelea kwa mbovu siku hadi siku. Hebu jiulize, mfano wachezaji wa Yanga kina Celestine Ecua, kuna wale wengine wanatoka kwa mkopo wengi uko nje sasa hivi wanawaka vibaya mno. Sababu ni nini? Walikuja kitoto. Allan Okello kaja mzunguko wa kwanza hapa akawa anacheza kilegelege hivyo hivyo, akatoka akaenda kwao Uganda, karudi huyu hapa jana kapiga assist hizo tatu, mpaka sasa hivi ana goli 2, ana assist 4. Kwa hiyo mkishindwa kuamka mapema, wachezaji wetu tushawazika na tutahakikisha mpaka dakika hii hampati pointi hata hii moja mpaka tuamue sisi Simba Sports.
Kwamba ile kauli ya Yanga kusema watachukua ubingwa mara 10 back to back, waliona wapi Yanga hadi kuongea hiyo kauli?
Baada ya sisi kusema tutakwenda kuchukua back to back mara 10, cha kwanza kabisa labda leo labda ni megee kidogo pale Simba Sports katika uongozi wao tuna watu wetu.
Eh? Yaani ile kauli hadi Yanga anaongea kwamba
Simba Sports pale kwenye kabineti yao na bodi yao yote tuna watu wetu.
ya viongozi. Ndio maana mnajiamini kwamba
Ala, sasa tujiamini kwa sababu gani? Hivyo wewe mfano hapa tulipo, sehemu unajua kabisa hii kuna ushindani baina yangu mimi na mtu fulani. Nishampandikiza mtu wangu. Kwa hiyo kila aina ya ripoti mimi ananigea. Kwa hiyo vile vile ni hao hao tunaowatumia. Chukua hiki kamwage pale ili mambo bado kukaa kwenye mfumo mzuri. Kwa hiyo viongozi wa Simba nawapa pole sana. Msipoamka Mama Jeni bye bye. Hamtokaa mchukue NBC mpaka Mama Samia anatoka madarakani. Hey.
Bana, mimi nikushukuru sana Chief.
Asante sana.